Sikiliza basi, mbona kwa sio mwelewa, si unisikilize.
Wewe si nimekwambia usinifuate jamani.
Kufuata nini? Kwani usimsikilize mtu akaongea tu vizuri mwende kwa amani mpaka ubakwe? Uanza mimi nashindwa kufanya vitu vya ajabu. Sikiliza basi mimi nikwambie, kila siku mimi nahangaika na wewe na kufuatafuata hivi. Wewe kwa mtu mwenyewe sio mwelewa, hata maandiko yenyewe ameruhusu. Maandiko yenyewe yanasema nimewapa mamlaka kukanyaga nge na nyoka. Sasa kama unabisha niambia nikukanyage mimi mwenyewe. Nge unadhani nge ni nani? Si ndio nyewe wajinga wajinga. Nyoka ni nani? Nyoka puzo puzo ambao hamtaki kuelewa watu. Mamlaka tumepewa hayo. Tunajiangalia, usiniangalie hivyo. Ehe. Nipe jibu langu.
Mimi nimekwambia kabisa kuna mtu unaenda kuonana naye lakini usiende ukaniharibia. Ndio mara ya kwanza tunaenda kuonana naye. Wewe unanisumbua nini jamani? Mimi nimekwambia wewe sikutaki. Na watu wa hadhi yangu mimi sio hadhi yako wewe. Mbona unanifatafata jamani? Msio uniharibie bure. Naomba usinifate na kuomba.
Kumbe unaomba. Sasa ombaye anaweza kapewa au yaani akakubaliwa akataliwa. Mimi nimekataa. Unakoenda tutaenda wote, si unijui. Leo nataka nikuonyeshe msimamo wangu.
Mi jamani, mtu mwenyewe yuko hapo, hayuko mbali bwana.
Twende.
Akiniona mimi utaniharibu.
Twende kuharibia ndo nini? Twende. Kwa huyo mtu wako na mimi nikamuone. Kama kuna kina.
Basi shika hii kwa leo tu. Leo nikienda kuongea naye, tukija baadaye jioni tutaongea. Ni mtu wa maana, wa muhimu sana. Shika basi. Naomba amna, yani
Unanihonga sio? Unanipa rushwa?
Hii.
Unaninunua? We, kuna nini mpaka unanipa hiyo 10,000?
Yaani ni mtu wa muhimu, naenda kuongea naye, si unisubiri baadaye tutakuja kuonana. Wewe nenda tu, shika basi.
Mpaka unanipa hela, kuna nini huko?
Nenda basi, mimi ngoja nimuwahi asije akaondoka. Ni mtu wa muhimu sana. Tutaongea baadaye jioni, baadaye tutaongea. Bye. Mambo.
Mbona umeniweka hivyo? Poa, shwari.
Shwari, samahani kwa kuchelewa.
Yaani ndo tayari hivyo ushajiandaa?
Twende, hamna shida. Nisamehe kwa kuchelewa.
Yaani hivi ndo utoke na mimi hivi?
Eh, nimependeza, nimepaka na lipstick.
Hivi unajielewa kweli wewe? Yaani mimi nimekuita nakwambia nataka tutoke. Unanivalia hivi? Tuenda kwenye maulidi?
Kwani kuna shida gani?
Wewe upo serious wewe. Yaani mimi nitegemea unakuja unipigia mini. Yaani mvua kwanza shungi ile.
Mimi siwezi, sijazoea.
Nini?
Sijazoea
Yaani hujazoea nini?
kuvaa hivi. Ila tukifika huko nitavaa.
Yaani wewe ongozana na mimi umevaa hivi? Okay. Naona upo tayari kuwa na mimi. Yaani jinsi ulivyonisumbua muda wote afu leo nakwambia jinsi ya kuvaa unanikatalia. Hivi unajua mimi nashobokewa na wachura wangapi wewe? Mimi watoto kibao wananishobokea, watoto wazuri wanavaa, mtu anavaa vinguo viko humu, nywele zi. Wewe unakuja unanivalia mashungi afu nakwambia mimi na wanangu kibao kwa tunapoenda wamekuja na bebe zao, watu wamependeza. Eh? Hivi kweli mimi naenda na mtu amevaa hivi? Nitawezaje kukunani wakati nimejitamba kuna kuja na bebe wangu pisi nyeupe, mtoto na kidote afu naenda umevaa kama hivi? Kana naenda kukutambulisha nyumbani. Hivi wewe ujifunzi kitu kupitia kina Mashalavu, kina Gigy Money? Mjini kuvurugwa, wanaoenda mjini wanawake waliovurugwa. Sasa unavaa hivi rafiki yangu. Hebu muangalie kwa mfano sijui nani Mashalavu, muangalie Gigy Money, mtu kama Zuchu. Cheki mtoto alivyochachuka anavaa vinguo fulani. Hivyo nafikiri amemkamataje Simba? The way kamevurugwa mtoto Zuchu kavurugwa, angalia hata video zake. Lakini sasa wewe mtu unakuja umenivalia hivi kama unaenda msikitini, sijui kama unaenda wapi. Anyway, nadhani mimi na wewe si watu ambao tunaweza tukafanana. Sehemu zako unazotakiwa kwenda unatakiwa uende kwenye nyumba za ibada. Alafu mimi sio mtu wa mambo hayo, kwa hiyo tafuta wapi yako.
Ombea adui yako aishi siku nyingi, ili anapozalilika ujionee kwa macho. Mimi ndo chaguo lako mbwa wewe. Mie ndo chaguo lako. Wajifanya unioni uongo?
Ah, hivi yule kijana yule yuko anapiga na historia atakuwa ameenda wapi? Maana shida naye kidogo na.
Amna, yani namsubiri muda mrefu hajatokea, ndo nimekaa hapa namsubiri.
Huo ni uongo huo, uongo. Wanadhani mimi sijaona. Mimi ndio chaguo lako tu, nisikufiche. We hivi nyinyi mnakuwa mnafikiria nini? Kwa hiyo katika watu ambao walikuwa wananiambia oh, nina emergency, sitaki kuonana na mtu yote, nimependeza, ndio yule jamaa alikuwa amesimama hapa. Amejifunga ushungi wa duara. Kama wewe, ushungi mweupe alikuwa amejifunga, amevaa na vinani sini vishanga vile shingoni. Ndio yule. Unaaga watu kule kwamba unakuja kuonana na mtu. Na yeye kakutolea nje. Sasa imagine kama umekataliwa na yule, mimi nakukubalia. Uone kama mimi nakustiri.
Hata hajanikataa, hata hajanikataa.
Sikia.
Mimi ndo nimeambia hivi, ondoka wewe umevaaje hivyo machenicheni, mimi sikutaki, ndo akaondoka. Mimi hata hajanikataa kwa taarifa yako tu.
Sikia. Yaani wewe nisikufiche, nikwambie tu ukweli, sawa? Riziki huwa haivuti kwa kamba. Sawa? Na kila mtu huwa ameumbwa, ameumbiwa mtu wake. Wewe umeumbiwa mimi tu. Utake usitake. Wewe umeumbiwa mimi, hakuna mtu mwingine. Sasa unaenda kukasi na yule jamaa. Kwanza hajui kuvaa, anavaa ovyo ovyo, kupangilia vitu hawezi. Mavitambaa vitambaa, mashati shati, yani hata vieleweki. Wewe hivi unaona kwa muonekano wake hapa ataingia sehemu gani ya maana? Ya serious. Kaa na watu wenye future. Yule pale ukimwona yule pale bungeni anaingia yule. Hawezi kuruhusiwa kuingia bungeni vile. Mimi fresh hivi mimi ni moja kwa moja. Ikulu atakanyaga yule, Ikulu. Ikulu gani nataka watu wafunga vitambaa vitambaa vaa maeleni eleni. Wewe ushaona kuna mtu pale Ikulu amevaa maeleni, macheni cheni yale mashanga shanga mshingoni. Lakini mimi hapa hata kama nimestulia usingizini, Ndaro amka mjeshi kikofia, unaitwa Ikulu moja kwa moja. Nikifika tu pale mlangoni, kumbe ni mjeshi, ingia. Sasa unashinda kana watu wa maana unaenda kuchukua wale pale. Mimi mfanya biashara, unaenda kana paka poda wale. Mtakula poda ile. Anamiliki miliki tu yale viswali suali vilabalaba vinini. Kwanza yule na mashaka hata kama ameoga yule. Kuoga yule bila kushikiwa viboko sidhani. Watu smart. Watu wenye mionekano yetu. Unataka nini? Kama ni kifua ninacho. Unataka nini? Nini ninacho? Nguvu za kiume ninazo. Kila kitu. Sasa unataka nini?
Basi naomba ile hela yangu nilokupa pale hivi.
Hela gani?
Ile 10,000 nilokupa kabla sijaja huku.
Ile si ni ya ulinzi. Mimi si nilikuwa nawalindia watu hapo. Au ulizani nilikuwa sikufuatilia. Nilikufuatilia vizuri. Sasa nilikuwa nimekaa hapa na kufichia aibu ni nani?
Basi naomba.
Watu walikuwa wanataka kuja kuna warudisha na kufichia aibu jinsi unavyodhalilika hapa.
Basi naomba, mimi sina hata hela ya kula leo.
Unataka kula. Kale zile poda. Nikuitie yule nani wako?
Mimi nilijua nikienda nitairudisha, lakini si wewe mwenyewe umeshuhudia kila kitu.
Vilemba wako.
Basi
Kipindi unaongea naye kwenye simu ulikuwa unajua ameoga. Na ulikuwa unajua ana akili. Eh?
naomba basi nisaidie mwenzio.
Ah, niombe kistaarabu.
Naomba ile 10,000 na kuomba Mungu atakubariki.
Una change? Eh? Acha ujinga wewe. Kosa uanze kujadili vitu vya msingi, uwaze namna gani na kusaidia usije ukadhalilika, watu wasijue kilichotokea. Mimi kifua ninacho ila nina uwezo kutibulia. Au nikaambia watu.
Nifichie. Naomba basi hiyo hela, mimi sina hela tena humu.
Kuna nini hicho kwenye mkoba?
Kuna lipostiki,
Wadada wa mjini.
kuna poda,
Naam, wadada wa mjini ni he?
kuna perfume.
Lipstick, poda, perfume ndio vipo kwenye begi humo. Ukipata dharura unajipulizia. Huna kazi za kufanya, si ndio? Hebu nisikilize nikwambie vizuri. Tusahau yaliyopita. Nimeshuhudia ulivyodhalilika na Mungu ameamua kudhalilisha mbele yangu ili uamini kama ndio chaguo lako. Ehe. Wewe kitu gani kwanza unakipenda kwa mwanaume? Najua hakuna mwanamke asiyependa magarden love, ninayo. Hakuna mtu asiyependa ndevu, ninazo. Tena ukipenda dile mandevu ya home kama akina Close yale. Unasema, maana mimi wanakuja na nayatoa. Nikiamua niyaache na yaacha. Unasema unachokitaka, unachotaka nini kwa mwanaume?
Nachelewa, naomba basi hiyo hela niondoke nyumbani.
Unataka ununue nini?
Nikanunue vitu nipike.
Upike. Kwa kipindi unanipa hela unajua unakuja kuchukua hela nyingine huko. Ndio akili yako inakutuma kwamba unapokuwa na mwanaume tayari hiyo ni ATM, si ndio?
Nilijua tu hata.
Au basi.
Wewe kaka. Wewe.
Au sikia. Hii yako hii 10,000 yako unaitaka kabisa kweli kweli?
Ndio.
Kabisa. Ujue 10,000 ni kubwa, ina 1000 moja ngapi?
500 500 ngapi?
20.
Ya, kwa hiyo unaitaka kweli? Kwa roho moja. Si fresh. Sasa kama unaitaka basi fresh twenzetu.
Twende.
Home napoishi ghetto kule. Ya.
Hela si unayo hapo, mimi nikaifuate geto kwako kufanya nini?
Kwa hiyo uelewi. Yaani kama utumii medula tutakesha. Kama unaishanielewa nikupe hela yako. Twende. Kama hutaki nijue. Alafu vitu vya kueleweka tu vya kutumia akili kuliko mimi hela nikawape wauni wanywe mapombe wavutie masigara. Wewe eleweka, twenzetu home kama ushaelewa.
Hela unayo hapo, mimi nikaifuate geto ya nini?
Ushaelewa? Hujaelewa kwa hiyo?
Alafu usione nimekaa kinyonge ukanichukulia sijui namna gani vipi, hela zinatafutwa. We vipi?
Sikia, afu unajua unavyojivuta hivyo unazidi kuwachelewesha watoto shule. Kosa twende chapo wahi kuzaliwa waanze masomo yao, wamalize mapema. Unataka sio watoto mpaka wachelewe shule bure, wachelewe kuanza.
Nimekwambia hivi, hautokuja na mimi, hauna hadhi ya kuwa na mimi hata iweje, na hiyo hela chukua tukuone.
Hehe. Maki hapo kwanza nicheke. Hehe. Hehe. Icho. Hehe.